Hutuba yetu ya leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia uharamu wa Muislamu kusherehekea Krismasi ambayo itakuwa katika masiku ya mbeleni. Kuna baadhi ya Waislamu ambao wanaona kuwa jambo hili halina tatizo, lakini ni jambo ambalo liko na tatizo na liko na shida kwa Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Madina, alipofika Madina akakuta watu wako na idi zao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna likulli qaumin ida wa hadha iduna. Mtume akawaambia masahaba kuwa kila watu wako na idi yao na hii ni idi yetu. Haya maneno aliyasema Mtume katika Idul Adha, akawaambia masahaba kuwa sisi Waislamu tuko na idi zetu, lakini sio sisi tu, wako na wasiokuwa Waislamu ambao wako na idi zao, wako na sikukuu zao. Lakini aya au sura ambayo kila Muislamu anaijua ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lakum dinukum waliyadini, makafiri wako na dini yao na sisi Waislamu tuko na dini yetu. Kwa maana kila mmoja atabakia katika utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka kwa Waislamu, na wasiokuwa Waislamu watakuwa na utaratibu wao ambao wamejiwekea wenyewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Mtume anaambiwa tumekufanya wewe kuwa juu ya sheria, ifuate sheria hiyo, wala usifuate matamanio ya watu ambao hawajui chochote. Wewe fuata maelezo na mafundisho ambayo amekupa Mola wako, lakini usifuate matamanio ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu ukifuata matamanio ya watu wengine, kwa maana watakupoteza, watakuingiza katika upotevu. Ndugu zangu Waislamu, idi hii ambayo si ya Waislamu, Muislamu haruhusiwi kutia mguu wake katika idi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu haimhusu. Lakini kitu kimoja Waislamu wanatakiwa waelewe kuwa idi hii makusudio yao na kile wanachokiitakidi wao ni kuwa wanaitakidi ya kuwa siku hiyo ni kuwa alizaliwa Mungu wao, alizaliwa Bwana au mtoto wa Bwana, Ibnu Rabbi. Kwa hiyo siku ile ambayo wao wanasherehekea ni kuwa wanaitakidi kuwa Mungu wao alizaliwa. Sasa Muislamu kuwaunga mkono au kuwapa pongezi ni kuridhia kuwa siku hiyo ni kweli Mungu alizaliwa, hali ya kuwa jambo hili linakwenda kinyume kabisa na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema kuwaambia, huwa Allahu ahad. Mambo yalivyo na uhalisia ulivyo ni kuwa Allah ni mmoja tu. Allahu samad, Allah ndiye mwenye kukusudiwa. Lam yalid wala yulad, kwanza hakuzaa. Kitu cha pili, wala yulad, wala hakuzaliwa. Kitu cha tatu, walam yakul lahu kufuwan ahad, Wala Allah haendani na chochote. Sasa Muislamu anapokwenda kutoa pongezi zake na yeye akatoa salamu zake, ni kuwa anaunga mkono itikadi ambayo siyo sahihi, na kuliunga mkono kosa ni kuwa umeridhia lile kosa. Halafu mtoto huyu wanasema kwamba ni mtoto wa Mungu. Jamani, Allah hajazaa. Allah kwenye Qur'ani anasema takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu haddan an da'u lirrahmani walada. Allah anasema haya majabali mnayoyaona yanakaribia kupasuka pasuka, yanakaribia kuachana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamedai kuwa Allah yuko na mtoto. Inawezekana mtu akasema lakini sasa si itikadi yao. Lakini huyo mtoto wanayesema kuwa ni Mungu wanamnasibisha kwa Mungu wetu sisi, kuwa Allah alizaa. Ndio maana Qur'ani ikakanusha, laqad kafara alladhina qalu, hakika walikufuru wale waliosema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam, kuwa Allah ndiyo Isa. Katika aya nyingine, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema kuwa Allah ni watatu katika miungu watatu. Itikadi ambayo si sahihi kwa Muislamu. Yoyote mwenye kuitakidi itikadi hii si Muislamu. Sifa ya Allah ni ahad, ni as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu zangu Waislamu, masala haya yanahusiana na itikadi ya mtu. Muislamu kwenda kutoa pole, kwenda kutoa salamu zake katika sikukuu hii ni kuwa anaafiki itikadi hii ya kuzaliwa kwa Mungu kuwa ni sahihi. Ndiyo kwenye vitabu ameandika hivyo kuwa siku ile ni siku ambayo anafufuka huyo Mungu wao, lakini itikadi hii inakhalifiana na inakwenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akitaja sifa za waumini, walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Allah anasema waumini ni wale ambao la yashhaduna zura, hawashuhudilii zur. Baadhi ya wanawachuoni wanasema azur innaha ayatul mushrikin, ni zile idi za washirikina. Maneno haya ameyasema tabiiyu Mujahid na amenukuliwa kwenye kitabu Iqtidau Siratil Mustaqim wa Mukhalafatu Ashabil Jahim, kitabu cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mujahid anasema aya hii walladhina la yashhaduna zura, manake ni kuwa waumini ni wale ambao hawashuhudilii idi za wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wako na idi zao, wako na sherehe zao ambazo zinawahusu wao. Na tukisema hili, ndugu zangu Waislamu, si kwa maana ni uadui. Qur'ani sisi haijatukataza, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hajatukataza kuishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema. Tunaruhusiwa kufanya nao miamala mbalimbali. Hata Rasulullahi alifanya miamala na wasiokuwa Waislamu. Mtume alikubali zawadi kwa wasiokuwa Waislamu, lakini katika minasaba maalum, katika minasaba maalum na katika matukio maalum ambayo yanafungamana na masala ya kiitikadi. Hayo Muislamu anatakiwa akae mbali sana. Hata katika vyakula, mtu akaletewa chakula, chakula hicho wanajua ni cha idi yao, Ni kuwa chakula hicho asile, chakula hicho arudishe. Maana kuna mtu anasema sasa, lakini ni ujirani mwema. Kwani ujirani mwema jamani ni chakula tu? Chakula kimekuja, mueleze kwa hikma, kama Qur'ani inavyotuambia, ud'u ila sabili rabbi bil hikma wal mau'izati alhasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa mawaidha mazuri na lingania kwa hikma. Mkristo amekuletea chakula, chakula hicho ni cha sikukuu yao ambayo wanaitakidi kuwa ni siku waliozaliwa au wanafufuka Mungu wao. Wewe mueleze, bwana, katika dini yangu mimi siruhusiwi, ili siku nyingine ajue hata akipika, Muislamu fulani bwana au jirani yetu katika minasaba kama hii hausiki. Wewe mueleze, masala mengine tutashirikiana, lakini katika minasaba kama hii hapana, mimi dini yangu inanikataza. Sasa sisi Waislamu kana kwamba tuna imani sana, sasa mimi atanionaje, itakuwaje hivi na hivi, lakini hazingatii kwamba Allah atamuonaje. Yeye anatuzingatia huyu jirani atamuona vipi. Ndugu zangu Waislamu, Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema huwezi ukawaridhisha watu wote, hauwezi ukawaridhisha watu wote ndani ya hii dunia. Unachotakiwa kufanya, fanya jambo ambalo Mola wako amekuruhusu kulifanya, lile ambalo amekukataza liache, wala usiangalie lawama ya mtu mwenye kulaumu. Kwa hiyo wewe mueleze, ndugu yangu, chakula hicho hapana, dini yangu mimi hainiruhusu. Bibi Aisha radhiyallahu anha alisema hivi, amma ma dhubiha fi dhalika alyawmi fala taakulu. Bibi Aisha radhiyallahu anha aliulizwa chakula ambacho Muislamu je anaweza kula ile siku ya Idi za wasiokuwa Waislamu? Akasema chakula kile kama ni mnyama aliyechinjwa ndani ya siku ile usile. Sisi Waislamu tumeruhusiwa kula vyakula vya wasiokuwa Waislamu, lakini katika minasaba kama hii ya Idi zao Muislamu haruhusiwi kula chakula hicho, kwa sababu chakula hicho kinatokana na itikadi mbovu. Wao wanaamini kuwa siku hiyo ni siku ya Mungu wao. Kupokea chakula hicho ni kuunga mkono kile wanachokiamini, jambo ambalo ni kosa, jambo ambalo ni kosa kwa Muislamu. Mkatae, mpe maelezo, mlinganie, mueleweshe katika dini iliyokuwa sahihi, kwa sababu masala ya kulingania si masala ya mashehe peke yake, ni masala ya kila Muislamu. Ana uwajibu wa kufikisha dini hii kwa asiyekuwa Muislamu kwa chochote unachokijua katika dini hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ballighu anni walau aya, fikisheni kuhusu mimi japo aya moja unayoijua. Usiseme mimi sina elimu sana, sijakaa, sijasoma, siwezi kufikisha. Aya moja uliyokuwa nayo fikisha. Usipofikisha utakuja kuulizwa. Uko na jirani ambaye si Muislamu, mlinganie huyu aujue Uislamu. Ndiyo kazi aliyofanya Mtume na ndiyo kazi waliofanya maswahaba na ndiyo kazi tunayotakiwa kuifanya na sisi. Sio upokee chakula tu, unaona huu ndio Uislamu, kupokea chakula ndio Uislamu, ila kulingania sio Uislamu. Mueleze kuwa hapana, dini yangu inanikataza katika minasaba kama hii. Mambo mengine tutashirikiana, lakini ikifika ni masala ya dini, lakum dinukum waliya dini, bakia na dini yako na mimi nitabakia na dini yangu. Qur'ani ndivyo inavyotueleza hivyo. Suratul Kafirun, kila Muislamu anaijua hapa, kul ya ayyuhal kafirun. Mwisho Allah sema lakum dinukum waliya dini, waambie wasiokuwa Waislamu kuwa nyinyi mna dini yenu, mna utaratibu wenu, na mimi nina dini yangu na utaratibu wangu. Kila mmoja aabudu kwa mujibu anavyoona yeye, lakini tusiingiliane masala ya miamala, masala mengine.
Lakini Waislamu wakaona ni jambo kubwa, nimeletewa chakula, nimekuja nyumbani kwangu nimekuta chakula nyumbani, nifanyeje? Kirudishe. Nenda na chakula hicho kamueleze. Haya ni maelezo ya wanawachuoni. Ndugu zangu katika imani, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, Uislamu ni dini ambayo iko na sheria zake na iko na taratibu zake na iko na miko zake. Kama mnavyoona kuna makabila yako na miko, hata Uislamu pia uko na miko. Kuna vitu haukubali, na wewe Muislamu pia uwe na mwiko pia. Sio kila kitu unakubali tu. Kitu ambacho kinakwenda kinyume na dini kikatae, na mtu huyo mueleze, kwa sababu na yeye pia anatakiwa awe Muislamu, lazima naye awe Muislamu. Sasa Uislamu ataujua vipi? Kupitia jirani yake. Yeye ni kafiri, kupitia jirani yake Muislamu anatakiwa autambue Uislamu, anatakiwa aje kuswali na sisi. Usiishie tu kusema jirani yangu mimi naishi naye kwa wema, chakula kile akileta mimi siwezi nikakiacha, lazima nipokee kulinda ujirani. Hapana, unakwenda kinyume na taratibu na miongozo ya Uislamu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.